Umechukua ndinga mpya kabisa, ni milioni 30 plus huko. Hizi taarifa zina ukweli gani hizi?
Ni kweli, si unaona tumeposti niliagiza kupitia Magari Sokoni, wamenifikishia gari yangu leo, nikaposti.
Okay, hii umejikusanya kwa muda gani hasa ukaweza kumpelekea au
Sijajikusanya, ni vitu vya kawaida tu. Tutaagiza magari mengine makubwa zaidi hapo hapo Magari Sokoni. Wewe fuatilia tu hayo Magari Sokoni, mi nitaagiza gari kubwa. Hii sio gari ya kudiscuss, wewe kaa tayari tu, lakini
yani umeamua tu maamko kasema ngoja nikachukue hii.
nina safari ya ghafla tu, kwa hiyo nikaamua nichukue gari ya chap.
Hapa tupo katika headquarters za Bongo Plus TV na leo niko na Magari Sokoni Sokoni. Blaza, inakuwaje?
Poa bro, kama kawaida.
Kizazi bana, ni miongoni mwa vijana ambao wamefanya vizuri sana ama wanaendelea kufanya vizuri sana kwa mwaka huu pamoja na wewe.
Fresh mzee wangu.
Wanauza biashara ni wengi sana, magari na makampuni yamekuwa ni mengi sana, lakini umekuwa ukifanya na watu wengi, wasanii, vijana, watu wazima serikalini na wapi. Pengine labda siri ya Magari Sokoni na wafanyabiashara wengine iko wapi hasa? Kwa nini unakuwa na win sana tofauti na watu wengine?
Siri ya Magari Sokoni na watu wengine utofauti uko wapi? Kwamba Magari Sokoni wachapakazi.
Okay.
Yaani mimi ni kijana ambaye ni mdogo sana, alafu mimi ni kijana ambaye nimetoka familia ya kimaskini, mimi ni kijana ambaye nazijua shida, mimi ni kijana ambaye nimehangaika sana. Kwa hiyo siri yangu kubwa mimi ni uchapakazi.
Okay.
Kwa hiyo kuamka mapema sana, kupambana, kumheshimu mteja, kumsikiza mtu, kutokuvimba. Yeah.
Siri yenyewe.
Ndio siri yenyewe.
Nimeona mtandaoni leo mapema kabisa ni umefanikisha kumpelekea ndinga mwanadada Tunda, nikasema wow, hii imewezekana vipi? Unajua ingekuwa ni mtu mwingine, mbaba kule au mtu mwingine, tungesema kitu cha kawaida bana kile, lakini mtoto wa kike yule. Pengine hizi stories ziko vipi hasa? Kwa sababu tunataka kuongea naye pia hapa amethibitisha, lakini nikasema ngoja tuizungumze kwa uzuri pia. Ilikuwaje kwanza mpaka Tunda akafanikisha kuchukua hiyo ndinga, na ndinga aina gani hasa kwa mtu ambaye pia haifahamu, labda unaweza kumuelekeza pia
Tunda alini DM akaniambia, Magari Sokoni Sokoni, nimependa kazi zako, napenda ufanisi wako wa kazi, unafanya kazi vizuri, una heshima, kwa hiyo nahitaji kufanya kazi na wewe. Nikamwambia sawa, haina shida, karibu ofisini. Basi ikafika siku na siku akaja ofisini akaniambia, bwana, mimi nataka gari BMW 5 Series ya mwaka wa juu. Basi nikamtimizia haja yake. Yeah.
bila longolongo.
Bila longolonga.
Kwenye malipo ilikuwaje? Kwenye malipo, maana unajua watoto wa kike bana.
Okay, kwanza nianze hiyo gari ya Tunda kanunua bei ya juu sana, ambapo hata mimi mwenyewe sikutarajia, lakini kanunua gari, kanunua milioni 32.
Bei gani hiyo? 32.
32, alafu tumemfanyia delivery mpaka nyumbani kwake.
Yote kalipa.
Mara kwanza alitoa hela nusu, leo nilipompelekea nyumbani kwake kaenda kuclear yote. Kamaliza hela yote. Yeah.
Kamaliza.
Usibebe anaitwa yule.
Boss baby.
Tajiri.
Kajipata.
Tajiri.
Pengine labda mara ya kwanza kata na kucheki pia, kwa sababu tunafahamu watoto wa kike watu wengine wanaweza kahisi labda anakutana na nini na mpaka amekamilisha pia. Kwa kweli ilikuwaje?
Mara ya kwanza alinicheki akaniambia inakuaje mwanangu? Nikamwambia fresh, nahitaji gari. Nikamwambia ya kukodi. Si unajua ya kukodi au ya kununua?
Au ya kununua.
Akaniambia nahitaji gari leo leo.
Okay.
Nikamwambia kodi hapa, nasema nataka kununua na cash size hapa. Nikamwambia sawa, nipe dakika chache. Nikalifikiria kwanza, nikasema kweli anaweza hivi na hivi. Baadaye nikampigia simu. Nikamwambia uko tayari lini? Akasema hata leo. Nikashtuka. Ndio akaniambia model ya gari anayotaka, ndio nikamuita ofisini. Akaja tukachagua gari fulani fulani naitaka. Basi nipe siku kadhaa. Gari imeingia jana, leo nimempelekea mpaka nyumbani kwake.
Kuna watu ambao wanaweza kaamini labda Whozu labda tukaka husika naye kwa upande mwingine, kwa sababu ni mtu ambaye shie kuzaa naye na vitu vingine kaa hizo. Kwenye kuuziana pale alikugusia labda namna yote baba mtoto pia na amehusika kwenye malipo pia.
Mimi sijui kama Whozu ana hela kiukweli. Sijui kama Whozu ana hela mzee.
Whozu kibunda
Hapana, Whozu ana makelele bwana.
kweli.
Ana makelele.
Yuko Ruangwa kule ametoka kupiga show.
Unaweza kupiga show kalipo 50,000 kwa kweli.
Anaingia kama zombie pia.
Unaweza kalipo 50,000 au 100,000. Ya, kwa sababu ukitaka kuangalia kiukweli, tuongee tu kweli wa Tanzania waone. Simtetei Tunda, simtetei Whozu. Mimi nafanya biashara. Nataka Whozu aje kununua gari kwangu, abadilishe ile gari yake anayotumia. Nataka Tunda hii gari anataka kuagiza range tena, atanichosha jamani, udada ataniua, ataonekana kama chao. Umeona? Kwa hiyo Watanzania tuambie tu kweli, kipindi Whozu amekuwa na Tunda, hakuwahi Tunda hakuwahi kumiliki hata paso nadhani. Ona saizi ana maisha yake, kajipata saizi.
Kajipata. Tuseme nyota imeanza kunani kidogo.
Kung'aa kupitia Magari Sokoni Sokoni, Kamiliki leo.
Okay. Kuna kipindi nilikuwa nakuona ukifanya na watu tofauti tofauti, ma brand ambassador, nikasema au mabalozi niwaite. Wengi siku za hivi karibuni siwaoni ukifanya nao sana kazi. Nilikuona kina Ichibaba na wengine, lakini sasa hivi sioni ile pale. Unapokuwa unampa mtu balozi, ni vitu gani wewe unaviangalia hasa?
Cha kwanza natakiwa utambue kampuni yangu ya magari sokoni sokoni na muda mchache sana. Lakini tofauti na huo muda mchache, ni kampuni ambayo imeenda juu kwa ghafla sana.
Okay.
Alafu mimi ni mdogo sana. Ni kijana ambaye najitafuta, natafuta njia. Kwa hiyo nilipokuwa na hawa ma brand ambassador nilikuwa nampa mtu mkataba wa miezi mitatu mitatu. Kwa kama Ichibaba kwa miezi mitatu tumemaliza hivyo basi. Kwa hiyo bado nazidi kuangalia watu wapya zaidi ambao watanipeleka mimi mbele. Ya, kwa mafanikio zaidi.
Kuna ile ambayo natamani kidogo tushare na vijana pia ambao wako mtaani na wanajiuliza namna gani unaweza kupata gari nzuri. So kuna mtu unaweza kukutana kwambia maisha magumu na nini, lakini mwisho wa siku ukiingia barabarani foleni za kutosha pia ni ndinga hizo hapo. Sasa hivi ili kijana aweze kupata gari ni vitu gani atakuwa vifanye hasa, kama unaweza kumshauri pia?
Ili kijana hawezi kupata gari, cha kwanza na washauri vijana wasitumie miguu.
Mimi miguu.
Miguu ni kiungo cha mwili, miguu sio usafiri.
Tunda, hizi pesa zinatoka wapi hizi? Watu wanajiuliza.
Ah, eh?
Watu wanajiuliza pesa Tunda anatoa wapi? Kibunda hicho kirefu hicho.
Sio hela nyingi bwana, milioni 35 sio hela nyingi, si unajua?
Kuna mtu labda pembeni watu wanahisi labda itakuwa labda ameboost mchongo
Mchongo gani?
huo wa milioni 30 huo.
Kubusi vipi?
Yaani namna yote labda mtu ka sponsor labda katoa kidogo akasema baby naongezea hii labda ndio maana tukapate hiyo ndinga hiyo.
Yaani kama kuna mtu kaongezea hela? Amna, yani hii gari nimenunua mimi mwenyewe.
Okay.
Ningeongezea hela ningenunua gari ya thamani sana. Kwa hiyo wewe
Kuna watu Tunda wanasema kwamba kwa kuna story Tunda bana sasa hivi amepotea, hana mkwanja, anafanya mishi gani?
jua tu hivi.
So maybe unaweza kwamba ni watu ambao wanakutabiria kwamba umefeli, maybe wanakuona hauna mkwanja kwa sababu huonekani katika event mbalimbali ya wasanii wenzako.
Sikiliza. Nimepotea nini? Kwani mimi nishafanya nini mpaka useme nimepotea? Nilikuwa nafanya mziki mimi. Mimi sijai kufanya mziki.
Hapa watu wanaona tu umekaa kimya.
Watu ndo
Wanaona tu umekaa kimya tu ya Tunda umekaa kimya.
Ndo yani ndo unatakiwa, yani kabla hujaniuliza hilo swali kwamba nimepotea, unatakiwa kujiuliza mimi nilikuwa nafanya nini mpaka useme napotea. Alafu ukishajua, ukishapata hayo majibu ndo utajua kwamba watu ndo wanapotea, nyinyi ndo mnapotea. Mimi sijai kufanya kitu chochote mpaka useme napotea. Mimi nipo tu, yani nyinyi watu ndo wananifuatilia tu mimi, lakini hamna kitu ambacho mimi na force ili wewe unifuatilie. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba mimi napotea au nimepotea, no.
Au ma haters tu wanachuki na wewe binafsi nini, wanaamua kukuzushia vitu romance.
Hamna, hiyo ni yani, hiyo ndo inaendelea kuonyesha dhahiri kwamba bado yani watu wanaendelea kufuatilia kuhusu mimi. Mimi wanatakiwa wajue kwamba mimi ni mtu tu ambaye nipo, yani nafanya maisha yangu, wao ndo wananifuatilia, lakini mimi siimbi, sijai kuomba kitu chochote wanisupport, sijui mziki, sijui movie, no, siimbi, sijafanya movie, bado sijaomba support ya kitu chochote kabisa kutoka kwenye jamii. Kwao ni watu tu wameamua kunifuatilia, imetokea nipo toka mdogo na kuwa hivyo, watu wameamua kunifuatilia, nimekuwa star kupitia hivyo.
Okay.
Kwa hiyo yani sijui ni kitu gani ambacho mtu anaweza akaniambia kwamba nimepotea. Nimepotea, nilishatangaza nini mtu anisupport? Sijawahi kuimba, sijawahi kutoa wimbo useme umepotea. Yani mi nipo tu, wewe ndio utakuja utaniacha, yani nipo tu like that.
Okay, sawa. Tunda, maybe kwa kumalizia, kwa hiyo umesema kwamba hapo umeanza na gari hiyo. Kwa hiyo baada ya muda gani tuhesabu?
Yani sio, alafu yani kabla hujafika mbali ujue kwamba hii sio gari yangu ya kwanza. Hii gari tumeipost kwa sababu ya watu niliofanya nao kazi, niliomwagiza. Nimependa tu kutangaza kwa sababu ameniletea kwa uaminifu, kwa haraka. Nimeichukua, yani muulize hata sio muda, nimemwambia tu anitafutie. Kwa hiyo ameniletea kwa uaminifu sana, kwa haraka, ndio maana nikaona sio mbaya nini tufanye hivyo, tutangaze. Lakini sio gari ambayo ni ya kwanza kuposti. Mimi hii gari nikisema kama ni kuposti gari ya kwangu mwenyewe kumiliki, labda na yani labda ni gari sijui nikwambie, sijui ni ya 7 au ya 8. Mimi nimeanza kumiliki magari nikiwa mdogo sana, mdogo mdogo, nilikuwa sijui na miaka 15, sijui unanielewa.
Okay.
Kwa hiyo hii sio gari yangu ya kwanza, ni nyie tu ni wewe tu sijui yani sijui umeichukuliaje mpaka ukaposta. Lakini sio ndio, tulikuwa tu kwa ajili ya mimi nilifanya tu kwa ajili ya kumshukuru huyo Rafiki yangu huyo Magari Sokoni, kampuni yake niliowaamini, nilikutana nao tu Instagram, nikawaamini, nikaagiza gari kwao kwa haraka tu na kwa ghafla, wameniletea kwa wakati, nikaona niwashukuru kupitia hiyo video, lakini sio kwa video ya kuonyesha gari ama nini na ipo hivyo. Mimi nimemiliki magari mengi kitambo sana.
Hongera bwana, anasema gari unalomiliki ni New Vision, yani gari zile bado mbichi, sio zile yani tulizozizoea BMW.
Mi napenda gari nzuri, napenda gari nzuri. Ndio maana umeona hata hii gari nililoletewa ni nzuri, ni unique, color kali. Si umeona mwenyewe eh?
Anasema zinahesabika hizo kwa watu wanaomiliki Tanzania.
Mm?
Anasema hizo gari ambazo unamiliki wewe Tanzania zijafika hata gari 50 hizo, bado mpya kabisa.
Kabisa, si unajua gari za kitajiri BM rangi imetulia. Oh, unajua muulize magari sokoni hapo atakuonyesha magari.
Mimi nimwambia kabisa, alikuwa anataka kufanisha gari yako ni ya mtu mwingine, nikamwambia hiyo ni 5 series.
Mm.
Can you imagine huyu ni mdada anamiliki 5 series au anamiliki 3 series au gari za watoto hawakufikiri.
Hii gari inatumia, mwambie hii gari injini yake ni kubwa, ni gari kubwa. Yep.
Nimemwambia.
Inabidi
Inabidi ule umekula umeshiba uwe na vibunda.
Kwa hiyo tuna kwenye mafuta umejipanga vizuri yani. Kwenye matumizi ya mafuta hapo.
Kabisa. Mwelekezi.
Kibunda kipo.